Anatoa agizo, hakuwaacha wanafunzi wake nafasi ya kuchagua, hakuwaachia wanafunzi wake nafasi ya kuchagua. Yaani wakati Yesu anatoa maagizo, wakati Yesu anatoa maagizo haya kama tulivyosoma, hakuwaachia wanafunzi wake nafasi ya kuchagua, bali aliwaelekeza akitumia mamlaka. Ndio maana kabla hajawaelekeza alianza kwa kusema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Aliwataka wanafunzi wake wayachukue maneno hayo kama agizo kuu toka mamlaka ya juu na wala sio hiari. Sema amina. Ndio maana Yesu anaanza kwa kutamka maneno kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Na duniani. Kwa nini Yesu anatamka maneno hayo? Yesu alitaka wanafunzi wake wajue. Ndio maana anaanza na mamlaka kwamba nimepewa mamlaka yote. Alitaka wajue ya kwamba maagizo anayowapatia ni maagizo kutoka mamlaka ya juu. Sema amen. Sasa kama watapuuza ni shauri yao, lakini Yesu amewaeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa kipindi kile cha wiki ya semina za Pentekoste, mtumishi wa Mungu aliyetufundisha hapa Mchungaji Boaz alituachia kamsemo, usipotii Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8 yatakupata ya Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa kwanza. Sikiliza, na hiki ndicho ambacho ninakifundisha. Unajua, wakati mwingine Wakristo hatujui, tunafikiri kwamba tumeitwa kuingia na kutoka na kusali na kwenda kanisani. Ni sawa tuyafanye hayo, lakini lazima tujue wito wetu mkuu ni nini. Ndio maana Yesu anawaambia ili wajue ya kwamba maneno yale ni agizo kuu. Anatangulia kusema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana asifiwe sana. Usichoke, mshike tena mkono jirani yako, mshike tena mkono. Mwambie usipotii Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa 8 yatakupata ya Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari wa kwanza. Yesu anawaambia nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Alafu wanafunzi wakajenga kathedro Yerusalemu. Mungu akatuma adha. Biblia inasema siku ile ilitokea adha. Watu walichapa bakora. Mungu hakuwaita wajenge kathedro. Mungu hakuwaita wakae pamoja tu. Mungu hajawaita watulie. Ndio maana Biblia inasema ikatukia adha, na kweli ile adha ilisaidia. Maana unajua ni nini? Watu wajisahau, walisahau agizo, walisahau kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu, wamefanyika wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukiokoka, ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Si kuwafanya watu wa ushirika fulani. Ushirika. Tunajifunza ujumbe huu ambao unasema jinsi ya kufanya ili uwe mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini tunajifunza ujumbe huu? Sema lengo ni kila mtu aelewe tumeitwa kuwa wanafunzi wa Yesu na wala si vinginevyo. Kwa nini tunajifunza ujumbe huu? Lengo ni kila mtu aelewe tumeitwa kuwa wanafunzi wa Yesu na wala si vinginevyo. Shike mkono jirani yako, mwambie tumeitwa tuwe wanafunzi wa Yesu. Mwambie tena, umeitwa ili uwe mwanafunzi wa Yesu. We mshike mkono, shike mkono, mshike mkono, kila mmoja mshike mkono. Shike mkono, mwambie tumeitwa ili tuwe wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuitwa kwa majina mengi: Wakristo, watu wa njia ile, wafuasi, waumini, watu wa usharika fulani. Yote hayo yanaweza kuwa sawa, lakini jambo ambalo kila mtu aliyeokoka anapaswa kulijua ni hili: tumeitwa tuwe wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa nafasi yako na mambo yako na shughuli zako ulizonazo, kumbuka umeitwa kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Katika nafasi yako yoyote ile ulio nayo na katika majukumu ulio nayo, kumbuka na usisahau umeitwa kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunaweza kuitwa ni Wakristo, watu wa njia ile, wafuasi, waumini, watu wa usharika fulani, ni sawa, ni sawa. Lakini jambo la muhimu, kumbuka, sisi tuliookoka tumeitwa tuwe wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema katika Injili hii ya Mathayo tuliyoisoma, tunamuona Yesu akisema maneno yake ya mwisho kwa wanafunzi wake kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Haya maneno tuliyosoma ya kitabu hiki cha Mathayo sura 20 mstari wa 18 mpaka 20, haya ni maneno ya mwisho mwisho ya Yesu aliyokuwa akiongea na wanafunzi wake kabla hajapaa kwenda mbinguni. Nilisema ni maneno ambayo wasomi na walimu wa Biblia na wanathiolojia wameyaita ni agizo kuu. Manake sio ombi, hiari wala ushauri. Maneno aliyoyaagiza Yesu, wasomi wote wa Biblia na walimu na wanathiolojia wanakumbuka maneno haya ya mwisho mwisho ya Yesu ni agizo kuu na sio ombi, hiari, wala Yesu hakuwa anatoa ushauri. Nikasema Yesu hajawaambia ikiwapendeza kufanya haya niliyoagiza mnaweza kuyafanya. Hapana. Ukifuatilia kauli za Yesu hajaongea hivyo kwamba ikiwapendeza, ikiwapendeza. Maneno haya ya Yesu haongei hivyo, haongei hivyo.
Kwamba ikiwapendeza mnaweza mkafanya haya. Nilikuwa nafundisha hutaki kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bana, tulia, uchongwe, utengenezwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 8:31 na 32. 8:31 32. Biblia inasema Yesu akawaambia wale wanafunzi walio mwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima ukae katika neno. Kaa katika neno, rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu, naomba kuanzia sasa tuanze kujenga desturi. Soma neno kila siku, soma neno, soma kila siku. Yesu akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu. Kinachokupa credit ya kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kukaa katika neno. Kaa katika neno. Yaani neno lijae ndani yako. Uwe na neno, mtu wa Mungu uliyeokoka. Uwe na neno ili unapotaka hata kutenda dhambi, neno lile likukumbushe. Unapokuwa katika maombi, uombe kupitia lile neno ambalo unalisoma katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa wanafunzi wa Yesu kama hatujakaa kwenye neno. Shike mkono tena jirani yako, mwambie kaa kwenye neno wewe. Mwambie usikae nje ya neno, utapigwa na adui. Mwambie utaondolewa kwenye ligi. Kaa kwenye neno. Vijana kaeni kwenye neno. Tulieni. Kwa nini usitembee na kaagano jipya kwenye Biblia? Kwenye mfuko. Kaagano jipya ka Biblia kwenye mfuko. Kwa nini usitembee nako? Bwana asifiwe sana. Mzee Kivuyo, Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Kienda ofisini kwake unakuta simu inapiga nyimbo za kuabudu. Alafu pembeni kuna vitabu mbalimbali anasoma mtu wa Mungu. Nikasema Yesu, kiwa na washirika hawa si ndio sawa? Si sawa watu wa Mungu? Sasa unakuta simu ya Mpentekoste ina vitu vya ajabu kweli kweli. Ofisini kwako pale tulia, kama uzuiliwi. Tulia na Biblia yako pembeni, weka pale. Wateja hawajaja, tafakari neno. Nasema tafakari neno. Jamani, uko kijiweni pale nasubiri vichwa, sio mnasemaga nyinyi madereva bodaboda? Hajaja, shika Biblia soma. Watu wajue wewe umeokoka. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Mbona amina zinapungua? Amen. Unakaanga chapati na Biblia yako pale pembeni imekusubiria pale. Si ndio utambulisho wetu? Tujenge desturi hiyo. Watu wa Mungu, tusione haya, tusione aibu. Watu wanakukuta unabukua kitabu kitakatifu, si ni kwako pale umetulia na kanyimbo kakwaya pole pole, unafanya mambo ambayo mimi nilikuwa kila nikipanda bajaji ni ile miziki anaweka anachomoa sini wa hani hivi. Nikajiuliza, kina maana hawa madereva bajaji hakuna hata aliyebatizwa katika maji mengi. Vitu vya hovyo hovyo.
Sasa wewe umetulia zako na tafakari neno, unasikia vinaingia hivyo vitu kichwani, kilikichi kilikichi kilikichi. Yesu akasema